Endelea na maonyesho ya Nane Nane mwaka 2024. Leo tuna vitu vingi sana vizuri, vitu vimekaa kwa kutulia, bidhaa safi. Tuko na dada yetu hapa, kidogo ana changamoto, naomba tuelewane. Dada, habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba, habari ya kazi?
Salama.
Niambie wewe, jina lako unaitwa nani na unatokea wapi?
Jina langu naitwa Renata Kisabeti.
Renata Kisaveri. Sawa sawa, tunakuelewa vizuri. Anasema kama jinsi tulivyomsikiliza. Tuambie, umetuletea bidhaa gani?
Nina bidhaa aina ya masala ya pilau, alafu nina unga wa soya.
Bado tunaendelea kutazama maonyesho ya Nane Nane ndani ya viwanja vya John Mwakangale 2024. Tumekutana na mdau mwingine hapa. Karibu, jitambulishe, jina lako nani?
Kwa majina anaitwa Gideon Albert Siwimba.
Gideon Albert Siwimba.
Ndiyo.
Unajihusisha na nini hapa?
Mimi najishughulisha na vinywaji aina ya yogurt, maziwa.
Safi sana, vinywaji gani? Yogurt ya maziwa.
Ndiyo.
Okay, nataka tuambie, tuonyeshe bidhaa yako.
Bidhaa yangu
Yep.
hizi hapa ni mojawapo za bidhaa zangu ambao kuna yogurt aina ya strawberry, yani yenye flavor ya strawberry.
Okay. Okay.
Pia kuna yogurt yenye flavor ya vanilla. Hizi ndo nazo husika nazo katika biashara yangu.
Okay. Ninaamini kila kitu tunachokula, kila kitu tunachokunywa kina manufaa yake mwilini, si ndio?
Ndio. Ndio. Kweli kila kitu kina manufaa.
Nataka uniambie hizi yogurt ni kinywa, nitapata manufaa gani mwilini mwangu?
Ndio. Cha kwanza, yogurt inatengenezwa na maziwa na hakuna ambaye hajui kazi ya maziwa mwilini.
Safi sana.
Kwa maana hiyo ukinywa hamna, yani
Watu hawajui. Kwa mtu mwingine anakunywa maziwa tu kama amekuwa anakunywa maziwa.
ni kweli, lakini ukiingia kwenye maziwa kuna protini. Kwa hiyo ukinywa mojawapo unapata protini mwilini. Na yani ina vitu vingi unavyoweza kupata.
Tajie kadhaa.
Hapa ukiachana na protini pia kuna fat mle unaipata. Na pia energy, yani kupitia hivyo vitu unapata energy, mwili unajengeka.
Okay. Nzuri ninywe ipi? Ya moto, ya vuguvugu, ya baridi?
Hizi tunazitumia zikiwa za baridi, ndio unapata flavor ile inayotakiwa, unatuliza moyo.
Safi. Inatulia. Mnapatikana wapi?
Sisi tunapatikana mtaa ya Nane Nane, pia tuko Mbeya Food Park. Kupata kwa usahihi zaidi.
Ofisi yenu kubwa.
Ofisi yetu kubwa tupo mitaa ya Nane Nane, mtaa wa kilimo, jengo la kilimo na ufugaji, unatupata pale.
Okay. Mifugo pale.
Ndio.
Okay.
Unatupata pale na ndio tunapopatikana.
Na kwa mawasiliano yenu?
Kwa mawasiliano pia tunaweza tukakutajia hapa kuna 06 07.
Karibu. 0717 95 39 07 au 0766 23 94 98 au 0758 25 88 27.
Ndio.
Daha Milk 10 at dahamilk10@gmail.com.
Ndio.
Habari ya saizi?
Salama.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa ASB TV. Tupo katika maonyesho ya Nane Nane mwaka 2024. Tunatembea mabanda mengi. Tumekutana na ndugu yetu hapa. Naomba ajitambulishe kwa majina yake, anaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Robert Nsajigwa Mbasi.
Robert Mbasa Nsajigwa. Niambie ndugu yangu, wewe hapa Nane Nane unajihusisha na nini?
Mimi Nane Nane hapa nipo nimedili na sungura.
Sungura, unafuga sungura?
Mimi ni mfugaji na muuzaji wa nyama ya sungura. Ndio.
Ni mfugaji na ni muuzaji wa nyama ya sungura.
Ni mfugaji wa sungura. Pia ni vile vile ni muuzaji wa nyama ya sungura.
Ya sungura.
Ndio.
Nataka uniambie, nini faida ya kula sungura?
Faida ya kwanza kabisa, sungura ni nyama nyeupe. Tunashauriwa tutumie nyama nyeupe kuliko nyama nyekundu. Cha pili, nyama ya sungura ni tajiri kwa virutubisho vingi sana, hususan protini. Pia vile vile nyama ya sungura na hii hapa.
Unaweza ukatuonyesha? Yep.
Mzigo kama unavyoonekana,
Safi sana.
mzigo kama unavyoona unatoka kwenye jokofu. Na tunafahamika kama Sungura Menyu. Kwa mahitaji ya nyama ya sungura tunafahamika kama Sungura Menyu.
Okay.
Tunapatikana Isanga, Mbeya. Mawasiliano yetu ni 0743 924122, 0625755819, 0717561554.
Na kwa mitandao ya kijamii ukitaka kupata Sungura Menu kote, Facebook, Instagram, Twitter, X.
Kwa ni Sungura Menyu kote. Leo Facebook, Instagram kote. Sungura Menyu.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Poa. Asante sana watazamaji wa ASB TV. Tuko live ndani ya viwanja vya John Mwakangale 88 Mbeya. Tunaendelea kujifunza vitu vingi. Unaambiwa iko faida kubwa sana ya kula nyama ya sungura. Karibu sana ASB TV, sauti ya ushindi. Habari ya saizi?
Salama.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa ASB TV. Tupo katika maonyesho ya 88 mwaka 2024. Tunatembea mabanda mengi. Tumekutana na ndugu yetu hapa. Naomba ajitambulishe kwa majina yake, anaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Robert Nsajigwa Mbasi.
Robert Mbasa Nsajigwa. Niambie ndugu yangu, wewe hapa 88 unajihusisha na nini?
Mimi na nani hapa nipo nimedili na sungura. Mimi ni mfugaji na muuzaji wa nyama ya sungura.
Sungura, unafuga sungura?
Ndio.
Ni mfugaji na ni muuzaji wa nyama ya sungura.
Ni mfugaji wa sungura. Pia ni vile vile ni muuzaji wa nyama ya sungura.
Ya sungura.
Ndio.
Nataka uniambie, nini faida ya kula sungura?
Faida ya kwanza kabisa, sungura ni nyama nyeupe. Tunashauriwa kutumia nyama nyeupe kuliko nyama nyekundu. Cha pili, nyama ya sungura ni tajiri kwa virutubisho vingi sana, hususan protini. Pia vile nyama ya sungura hii hapa.
Unaweza ukatuonyesha? Yep.
Mzigo kama unavyoonekana,
Safi sana.
mzigo kama unavyoona unatoka kwenye jokofu. Na tunafahamika kama Sungura Menyu. Kwa mahitaji ya nyama ya sungura tunafahamika kama Sungura Menyu.
Okay.
Tunapatikana Isanga, Mbeya. Mawasiliano yetu ni 0743 924122, 0625755819, 0717561554.
Na kwa mitandao ya kijamii ukitaka kupata Sungura Menu kote, Facebook, Instagram, Twitter, X.
Kwa ni Sungura Menyu kote. Leo Facebook, Instagram kote. Sungura Menyu.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Poa. Asante sana watazamaji wa ASB TV. Tuko live ndani ya viwanja vya John Mwakangale 88 Mbeya. Tunaendelea kujifunza vitu vingi. Unaambiwa iko faida kubwa sana ya kula nyama ya sungura. Karibu sana ASB TV, sauti ya ushindi.